Furahi nimekutana na Simoni Ulaya, at least wachezaji wawili tumekutana Ulaya, tunakuja kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Na muomba Mwenyezi Mungu baada ya miaka michache labda tunaweza kuwa tunakutana hata 7, 8, tunakuja kulitumikia taifa letu.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi niko vizuri na tusubiri hiyo Ijumaa. Mimi sijui chochote kuhusu Equatorial Guinea kabisa yani, wala si mjui mchezaji hata mmoja kutoka Equatorial Guinea. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia wao wala kuzungumzia nchi wao, sijui na aina watu, sijui nini whatever. Mimi nafikiri Tanzania tutakuwa tumeandaa kikosi chetu, tutakuwa tumejiandaa vizuri ili asije kutokea kama ambayo yalitokea mwaka juzi, kwa sababu mechi ya kwanza nakumbuka ya qualification tulidraw hapa na Lesotho, kitu ambacho baadaye tulikuja tukajuta sana kwa nini tulidraw ile mechi ya kwanza na ilikuwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani itakuwa timu imeandaliwa vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo ambao tunacheza nyumbani.
Mimi kwa upande wangu kikubwa naweza nikaongezea tu kwa sababu kapteni kashamaliza kila kitu. Na tunaheshimu uwepo wake. Na kingine mimi kwa upande wangu naweza nikasema tu kama kawaida washabiki wetu kama wanavyokujiaga waongezeke zaidi na zaidi, kwa sababu hii mechi tunahitaji kushinda na kila Mtanzania anahitaji kupata matokeo mazuri kwenye mechi hii. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema tuombe Mungu mpaka siku hiyo tuweze kutimiza hiyo ahadi ambayo tumeipanga wote kwa pamoja. Mimi naona kwa upande wangu tunaelekea pazuri kwa sababu tulipoanzia mpaka sasa hivi tulipo, mimi naona sio pabaya, kwa sababu ukiangalia hata majirani zetu Uganda walianza hivyo hivyo kwa kusuasua na sasa hivi wameweza kuwa wazoefu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema tunahitaji tufike sehemu ambapo kila mtu aseme kweli Tanzania sasa hivi walihitaji kufika hapa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema tumejiandaa kwa vya kutosha na mwalimu anajua vitu gani vya kufanya ili tuweze kufanikisha malengo yetu kufikia huko tunapotaka kufika.